Nilikuwa nimemtaja Mheshimiwa Musa Bakari Mbarouk, atafuatiwa na Mheshimiwa Munde Tambwe Abdalla. Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Na mimi niungane na wenzangu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ya kipekee kabisa kwa kutufanya tuendelee na shughuli zetu za bunge tukiwa na afya njema. Lakini pia niwaombee wale ambao wamepata mitihani ya maradhi haya na bado wako mahospitalini, Mwenyezi Mungu awaponeshe haraka ili warudi tujumuike nao tuendelee na shughuli zetu za bunge. Lakini nitoe pia salamu za pole kwa wakazi wa jimbo langu la Tanga, wale ambao wamepoteza wapendwa wao, lakini wale ambao nao katika mtihani wa maradhi haya, Mwenyezi Mungu awaponyeshe na turudi katika shughuli zetu za kawaida. Ushauri hapa kidogo kwa wale wanaowekwa kwenye karantini, kwa sababu zipo taarifa Mheshimiwa Naibu Spika, watu wanaopita katika mpaka wa Horohoro na watu walioko katika jiji letu la Tanga pale, kwamba wakishamaliza karantini zile panakuwa na mtihani kidogo wa kuruhusiwa kwenda kujiunga na familia zao pamoja na upatikanaji wa chakula. Nianze kwa kuchangia. Mimi Mheshimiwa, kwanza nitoe shukrani na pongezi kwa serikali kwa barabara yetu ya Pangani. Najua fedha zimekushapatikana, mkandarasi amekushapatikana, na taarifa nilizokuwa nazo mkandarasi amekushapata mpaka site ya kuweka vifaa vyake vya kazi. Nashukuru sana kwa hilo. Lakini tu niombe serikali, wananchi wetu wamekuwa na matarajio makubwa na barabara hii. Lakini sasa basi barabara kama inaanza kujengwa, wale ambao kwanza walifanyiwa evaluation ya miradi ya mashamba yao na nyumba kwa kuambiwa siziendeleze, mimi ilikuwa ni shauri basi walipwe fidia kwanza kabla mradi haujafikia hatua kubwa, kwa sababu wananchi wetu wale watakapokuwa wamelipwa fidia wataweza kutumia fedha hizo kwenda kununua mashamba sehemu nyingine au viwanja sehemu nyingine, wakajenga na wakaendeleza maisha yao. Na kuna kata nyingi ambazo zimepitiwa na mradi huu kwa jiji letu la Tanga. Nikianza na kata ya Msambweni, kata ya Mwanzange, kata ya Mabawa, kata ya Duga, Tangasisi, Tongoni, Marungu na Kirare. Kote huku kuna wananchi ambao kwa njia moja au nyingine wameathirika na ujenzi wa barabara hii. Kwa hiyo mimi naomba walipwe fidia zao ili waendelee na shughuli zao za maisha. Lakini barabara nyingine ambayo nayo pia imekuwa nikizungumzia mara kwa mara, kuna barabara inayoanzia Mabokweni kuelekea Gombero, Daluni, Maramba hadi Korogwe. Hii barabara nao ni muda mrefu tumekuwa tukizungumza katika vikao vya RCC vile tulikishaomba kwamba angalau ipandishwe daraja ijengwe katika kiwango cha lami. Basi namuomba Mheshimiwa Waziri nao barabara hii aitazame. Kwa nini nazizungumzia hizi barabara? Zimepita katika maeneo ya vijijini ambao kuna wakulima wanapata tabu sana kusafirisha mazao yao. Lakini najua barabara hizi zikiwa zimejengwa katika kiwango kizuri cha lami, hata uchumi wa wananchi utakuwa, hata mapato ya serikali yataongezeka, kwa sababu magari ya abiria na mizigo yakiongezeka yatatumia dizeli na petroli ambayo sasa kuna kupatikana mle kodi ya mafuta. Kwa hiyo najua mapato yataongezeka. Kwa hiyo niombe serikali barabara hizi zifanywe kazi. Lakini jambo jingine ambalo napenda kulizungumzia ni bandari yetu ya Tanga. Nimemsikia mbunge mwenzangu hapa akizungumza kwamba bandari ya Tanga basi itumiwe hata na wenzetu wa Singida. Mimi nasema ni jambo zuri sana, nimpongeze kwa hilo. Lakini nimekuwa nikisema siku za nyuma kwamba bandari yetu ya Tanga ni bandari muhimu sana. Na nishukuru kwamba hata kilio changu pia Mheshimiwa Waziri alikisikia. Bandari yetu ilikuwa haina vifaa vya kisasa au vimechakaa. Tumepata vifaa vipya. Kwa mfano tulipata crane ile ya 40 feet container tumepata. Tukaongezewa na crane nyingine mbili. Lakini hivi ninavyozungumza nafikiri wajumbe wa kamati ya miundombinu nao walikwenda kutembelea kule. Bandari yetu inaongezwa kina kwa sababu ilikuwa kuna gharama kubwa ya kufata mizigo nje ya bandari, kwamba lazima utoke nje zaidi ya kilomita labda 8 mpaka 10, lazima ukodishe matishari ndio ukachukuliwe mzigo wako. Lakini sasa hivi kutokana na kuchimbwa kwa kina, meli zitakuwa zinafunga long side. Ina maana gharama za uteremshaji wa mizigo zitapungua. Waliokuwa wanatumia bandari ya Mombasa sasa watarudi katika bandari yetu ya Tanga. Sasa hilo mimi naona ni jambo jema sana. Lakini pana tatizo moja tu kwamba wafanyakazi wengi wa bandari ya Tanga wamekuwa ama Wanapostaafu wanakuwa basi malipo yao inakuwa ni shida, ama wanakuwa watu wa Tanga kupata ajira katika bandari yetu inakuwa ni shida. Sasa mimi nilikuwa naomba, kwa sababu bandari inaongezwa kina na vifaa vimepatikana, ina maana patahitajika wafanyakazi wengi zaidi, ina maana meli zitaongezeka zaidi. Basi naomba watu wa Tanga nao sasa wapate ajira katika bandari yetu ya Tanga, kwa sababu imekuwa wengine wanalalamika, wanakuja ofisini kwangu au wananipigia simu, mheshimiwa, tumesikia ajira lakini tukienda tuambiwa ajira zishajaa. Wengine wanasema bwana, kuna watu wanakuja na vimemo tu kutoka Dar es Salaam, kwa wakija wakuta sisi hatuna nafasi. Kwa hiyo niombe watu wa Tanga nao watazamwe, kwa sababu the good charity beginning at home, kwamba jambo zuri linatakiwa lianzie pale nyumbani. Basi nakuomba Mheshimiwa Waziri ili liangaliwe. Lakini jambo jingine, bandari ya Tanga ni kiunganishi kati ya mkoa wetu wa Tanga, lakini nimekuwa nikisema tufanye categories za mizigo sasa, kwa sababu bandari itakuwa imejiongeza ubora wake, basi niombe mizigo yote isipitie Dar es Salaam, mizigo igawanywe kwenye bandari nyingine. Kwa mfano, mizigo ya Tanga yetu, mizigo ya Kilimanjaro, Arusha, Manyara, Musoma, Bukoba, Rwanda, Burundi na Uganda, hii mizigo ingepita bandari ya Tanga. Ina maana bandari ile sasa ingekuwa active, wafanyakazi wangekuwa wanajihisi nao sasa tuko kazini. Lakini tukiendelea kuitumia bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam inazidiwa. Bandari ya Dar es Salaam inakuwa sasa mtu kama ana mzigo baada ya kutumia wiki mbili, wiki tatu, anaweza atumie hata mwezi. Pamoja na kwamba najua sasa hivi nafanya kazi masaa 24, lakini niombe bandari zetu nyingine nazo zifanye kazi. Na sizungumzii Tanga peke yake kwa sababu Watanzania wote ni wamoja. Mimi niseme hata bandari ya Mtwara, bandari ya Mtwara nayo pia ifanye kazi kwa mizigo ya Mtwara yenyewe, Mbeya, Songea, Ruvuma, Rukwa, Katavi mpaka Kigoma, nako pia ifanye kazi. Kengele ya kwanza nafikiri mheshimiwa. Basi naomba sekunde moja tu nimalizie kitu kimoja. Jengine ni uwanja wa ndege wa kisasa, Mheshimiwa Waziri, na Bombardier itue Tanga.
Pole Mheshimiwa, majina yako mengi sana hapa na wengine wanahitaji fursa.
Hilo ndio ninaloliomba. Asante Mheshimiwa Waziri.
Asante sana.